Kiungo mshambuliaji wa Simba Mrundi Saido Ntibazonkiza Saido kama ameshtuka hivi, ikiwa ni baada ya kugomea mkataba kiduchu wa mwaka mmoja aliowekewa na viongozi wa timu hiyo ili aendelee kubakia hapo. Saido ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao imebakisha miezi 6 ya kuendelea kubakia Simba, ambayo imepanga kufanya maboresho makubwa ya kikosi chao msimu huu ambao wamepanga kufikia nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kiungo huyo alijiunga na Simba katika msimu uliopita akitokea Geita Gold ambako alisaini mkataba wa miezi 6 kabla ya kutua Msimbazi, na ikumbukwe kwamba aliwahi kucheza ndani ya Yanga. Zipo baadhi ya timu zinatajwa kuwania saini ya kiungo huyo ambaye msimu uliopita alitua tuzo ya ufungaji bora akipachika mabao 17 sawa na aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga aliye Misri sasa Fiston Mayele. Kati ya hizo timu ni APR ya nchini Rwanda ambayo ndio inaonyesha nia ya kuitaka saini yake. Kwa mujibu wa taarifa zimeeleza kuwa Saido amegomea mkataba wa mwaka mmoja aliowekewa mezani na badala yake ameomba miaka 2. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiungo huyo amesimamia msimamo wake ya kugomea ofa ya mkataba mdogo huku akishinikiza kuongezewa mkataba mwingine ili ifikie miaka 2. APR wameonyesha nia ya kuhitaji saini ya Saido ambaye amebakisha mkataba wa miezi 6 ya kuichezea Simba, lakini ipo ofa ya mwaka mmoja ambayo amewekewa na Simba. Ofa hiyo ameikataa akiomba apewe mkataba wa miaka 2, hivyo bado mazungumzo yanaendelea kati ya Simba na Saido juu ya mkataba huo mpya licha ya uwepo wa kubaki kwake kuwa ni mdogo. Simba wameonekana hawapo tayari kumwongezea mkataba nyota huyo, hivyo upo uwezekano mkubwa wa kuondoka hapo kwenda APR ambayo imempa ofa kubwa, ilieleza taarifa hiyo. Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba kuhusu la usajili alisema hatima ya Saido ipo mikononi mwa kocha wetu Benchikha ambaye yeye ndiye anayesimamia usajili, hivyo ripoti yake ndiyo itakayoamua.